Na mtazamaji, karibu, ikiwa ni siku ya Jumapili na mengi yamefanyika viwanjani huku timu zetu zikiweza kupata ushindi zinazowakilisha kombe la mashirikisho na pia vile vile kikosi cha wachezaji wasiopungua miaka 20.
Naam, na sio viwanjani peke yake Rashid, manake taifa limegubikwa na huzuni hii leo, kwani takriban watu 20 wameweza kuaga dunia katika ajali za barabarani.
Na hayo na mengine mengi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.
Matatu ilikuwa mbele yangu, all of a sudden nikaona imevuka upande ule mwingine wa barabara, ikakutana kichwa kwa kichwa na lori.
Watu 20 wafariki kufuatia ajali mbili za barabarani eneo la Kikopey na Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Hai, habari wa Kenya ama wakubwa wetu, juu tuko na wakubwa tulichagua. Sisi tuko hapa Thika level 5, tumefungiwa hapa na bill.
Maswali yaendelea kuhusu gharama za wazazi kupitia bima ya SHA, wazazi wakizuiliwa Thika.
Chama cha ODM itatengeneza serikali ya 2027 ama itakuwa katika mrengo ambayo itatengeneza serikali.
Amejulikana dunia nzima ni mtu ya nini? He is preaching water and drinking wine.
Siasa za kurushiana cheche na usajili wa kura huko ODM ikiwa Narok na upinzani ukiwa Kitengela. Na msukumo wa haki kwa waliouawa Kware, kitendawili kikisalia kuhusu mshukiwa mkuu mwaka baadaye.
Na mtazamaji, karibu, mwenzetu ni Yula Nzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, watu 20 wameaga dunia katika ajali mbili za barabarani eneo la Kikopey na Gilgil katika kaunti ya Nakuru.
Na katika kisa cha hivi punde zaidi, watu 14 wamefariki baada ya matatu na lori aina ya trela kugongana karibu na eneo la Kimende kwenye ajali ya mapema. Watu 6 waliokuwa wakisafirisha mgonjwa kwenye ambulensi pia wamefariki.
Na Brenda Wanga anatufungulia Nipashe jioni ya leo.
Eneo la tukio hapa, vifaa na mizigo imetapakaa pamoja na vigae vya vioo. Hii ni ishara ya jinsi kishindo cha ajali ilivyokuwa. Magari mawili yaligongana, matatu moja iliyokuwa ikielekea Nakuru ilhali trela ilikuwa ikielekea Nairobi. Aliyeshuhudia ni miongoni mwa wale walioponea ajali hiyo iliyotokea kwa ghafla.
Sababu matatu ilikuwa mbele yangu, all of a sudden nikaona imevuka upande ule mwingine wa barabara, ikakutana kichwa kwa kichwa na lori. Mimi nilikuwa nyuma yake, nikaona sitarudishana nyuma. Mwishowe nikaona sasa langu lile ningefanya ni kurusha gari yangu chini. Na hata ukiangalia gari yangu hapa imefanya kuguzwa na hiyo matatu. Nilipoweka gari yangu kando, nikajaribu kuvuja kioo, hata kale katoto kamoja tumeweka kwa gari pale ndio kale. Nimeumia hapo kwa mkono, nimevuja na mkono hiyo kioo ya nyuma.
Walioshuhudia wanasema ajali ilikuwa mbaya na vifo vilitokea mara moja.
Time I was arriving, ndio walikuwa wanatoa hizo mwili kwa gari. It has been a very fatal accident whereby I witnessed a loss of so many lives. It's really devastating.
Kila mtu akakufa, ikabaki watu watatu, mtoto na msichana na mzee mmoja. Mmoja ako hali mbaya, wengine ni wanaweza pona, si wabaya sana.
Polisi wanachunguza ajali hiyo huku wakitoa tahadhari kwa wenye magari kuwa waangalifu.
This area is a black spot, and we also wanted to call upon KeNHA to come up with a temporary measure to see how to address this matter, because this road around this area is so narrow.
Hapo awali, ajali nyingine ilitokea katika barabara hii ambapo watu 6 walifariki. Gari la kusafirisha wagonjwa lilihusika kwenye ajali ambapo watu 6 walipoteza maisha, wakiwemo mgonjwa wa kike, mumewe, jamaa na muuguzi pamoja na dereva. Aliyekuwa akisafirishwa ndani ya ambulensi hiyo alikuwa amepata ajali usiku na alikuwa akisafirishwa Nairobi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Nao viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamemshutumu Rais William Ruto kwa kutoa kauli zisizo na msimamo kufuatia ziara yake nchini Marekani.
Na viongozi hao wamesema kwamba Rais Ruto amekuwa akitekeleza yale aliyokuwa akikashifu wakati wa kongamano la Umoja wa Mataifa Marekani na kwamba hapaswi kuaminiwa.
Na wakati huo viongozi hao wamewarai wa Kenya kubadili mwelekeo wa Kenya debeni kwa kujisajili kama wapiga kura katika zoezi la usajili linaloanza kesho kote nchini.
Hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani. Na huwezi sema ati watu wa Haiti tunawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani.
Anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule, hatutaki mauaji. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF hata huenda, and we are investigating this matter positively, quickly, huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan.
As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters.
Na kwingineko mtazamaji, ni kwamba baadhi ya viongozi wakuu wa ODM wakiongozwa na mwenyekiti Gladys Wanga na kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed wameendeleza shutuma dhidi ya kinara wa DCP Rigathi Gachagua wakisema kwamba anaeneza siasa za kikabila.
Na wakizungumza kaunti ya Narok, viongozi hawa wa ODM wamemtaja Gachagua kama mtu asiye na malengo na Wakenya.
Aidha, wameendelea kusifia manufaa ya ushirikiano wa ODM na serikali ya Rais William Ruto.
Katika hii serikali, na nawaambia hivyo ukweli, airport ya Narok itamalizwa katika muda wa miezi 9. Maendeleo hapa Narok, na ndio tunaona progress inaanza kuingia. Sio ni kitu ya maana. Raila anasema hapa tu tunapita, Wanga anasema ni hapa, na ndio tunaona tunaleta hiyo maendeleo hapa.
ODM sasa chama changu ambaye nakipenda sana, hakuna siku itakaa kwa opposition. Wale wanataka kuuliza sisi kwa hiyo njia, watafute njia nyingine. Vile nilisema wakati wa uchaguzi, hii imeenda, hii pia imeenda.
Na mtazamaji, swala la ufadhili wa afya ya uzazi kwenye bima ya afya ya SHA limeendelea kuibua maswali baada ya video nyingine kutokea kuonyesha kina mama waliojifungua wakiwa wamezuiliwa katika hospitali ya Thika Level 5.
Na tukio hili likifuatilia lile lililoshuhudiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret juma lililopita.
Na katibu wa afya ya umma Mary Muthoni akikiri mapungufu ya baadhi ya matukio, amesema kuna njia kwa wale wanaoshindwa kulipia gharama zao.
Mary Mwoki anaarifu zaidi.
Kama wamama tunaumwa na tunahisi uchungu kwa sababu kuna wale tuko na watoto home. Watoto wetu kuna wale hawana mababa, mtu analea watoto single mother.
Kina mama hawa wanalalamikia kukwama Thika Level 5 kwa miezi sasa wakiwa na deni licha ya kuwa na bima ya SHA. Taswira hii imezua maswali, wakosoaji wakilaumu serikali kwa kuwaadhibu wanawake wazazi.
So some of the problems we are having is that the politicians are going round and saying that go to hospital, it is free. But when you reach the hospital, then if, for instance, it's a level 4 hospital, if you have not paid the premiums for SHA, you will not be paid for by SHA.
But if you have been referred and you are not able to pay, then the government has a program to ensure that the indigents are paid for. Even leaders, MPs, the county governors have taken up the role to pay for any mother who is an indigent, who cannot afford to pay for their social health insurance fund.
Serikali inasisitiza huduma za uzazi kabla na baada ya kujifungua ni bure, lakini uhalisia ni tofauti. SHA inalazimisha uthibitisho wa mchango wa mama. Hali hii inawaacha mama wengi nje, haswa katika dharura kama upasuaji. Sheria tayari imetoa suluhu. Kifungu cha 25 cha sheria ya SHA kinaitaka bunge kutenga fedha kwa wahitaji, lakini utekelezaji wake umekwama na hospitali kubaki bila fedha.
The costing has not been done. So the best tariffs would be the tariffs which are at cost. And therefore, we recommend that a costing be done. As it stands, 10,000 shillings for normal delivery is not adequate. We also need to avoid being looked at as public and private. The costs are actually the same.
If there is an area that needs improvement, we have our Benefits and Tariffs Committee that sits, and every time they are able to improve on the tariffs that are not at par with the issue that needs to be.
Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, imekuwa zaidi ya mwaka mmoja tangu kutambuliwa kwa miili ya wanawake waliouawa kwa mtindo sawa katika timbo za Kware eneo la Pipeline mwaka jana. Safari ya haki imekwama kwa jamaa za waathiriwa.
Na mshukiwa wa mauaji Collins Jumaisi akisalia kuripotiwa kutoweka seli tangu mwaka jana. Maswali ya haki yameendelea kutoka kwa jamaa na hata wanaharakati.
Na mwanahabari wetu Franklin Wala anaangazia tukio hilo zaidi ya mwaka baadaye, akiangazia jinsi familia zilivyoachwa solemba kutafuta haki kwenye makala yetu maalum Kinamasi cha Kware.
Usiku huwa mrefu na pindi tu kunapopambazuka katika kijiji cha Nyamoda huko Seme, kaunti ya Kisumu, familia ya Rosemary Achieng' Otieno huamka kwa taarifa za ndoto.
Nimeona tu ndoto, sometime nimelala, kama nimeamuka nimeona tu mtoto wangu.
Babake Rosemary anaonekana kukata tamaa akilitazama kaburi la mwanawe wa umri wa miaka 21, mtoto aliyemlea kwa hali na mali, ila aliletewa maiti ya mwanawe ikiwa vipande.
Hiyo maneno utafuata tu kama uko na pesa kuenda Nairobi alafu unarudi. Kama huna pesa unanyamaza tu. Sijui yani kama kichwa yangu unaweza badilika. Kwa hiyo poteza mtoto wangu mkubwa.
Anazungumzia kuhusu mauaji ya kikatili ya mwanawe Rosemary. Mwili wake ulikuwa miongoni mwa maiti 5 iliyoopolewa kutoka kinamasi cha Kware huko Pipeline, Nairobi.
Askari wafanye vile najua hiyo mambo haisi. Hata saa hii nimesikia uchungu kwa mtoto wangu, na alikuwa mtoto wangu mkubwa.
Katika kijiji cha Busheni huko Butere, kaunti ya Kakamega, tunakutana na familia ya Josephine Mulongo Owino. Familia hii imesalia kukumbatia picha ya binti yao.
Jambo ambayo ilihusisha mimi sana mno kwa moyo wangu, kwa sababu kupoteza mtoto kwa hali kama hiyo si jambo nzuri. Jukumu ya kulinda watoto ambao watu wawili hapa ni ngumu.
Familia ya msichana huyo wa miaka 27 ilizika sehemu ya nusu ya mwili wake. Josephine na Rosemary ni miongoni mwa wasichana watano waliouawa na miili yao kutupwa katika kinamasi cha Kware, Nairobi.
Ilikuwa ni kutoka hapa mpaka na kichwa. Sasa kutoka hapa kwenda chini ndio ilikuwa hakuna. Vile tulitoka hapo tukaenda tukazika, hakuna ripoti yote nimeambiwa.
Kando na miili hiyo tano, kulipatikana vipande 17 vya miili ya binadamu ambavyo wenyewe hawakutambuliwa.
Kwa bodies zenye tulitoa, moja ndio ilikuwa at least unaweza ona sura, na ilikuwa ya ladies mwenye alikuwa na Colgate lakini alikuwa amekatwa into pieces.
Familia za waathiriwa zinataka kujua ni vipi wanawao waliuawa kikatili na miili yao kutupwa hapa, na ilikuwaje mshukiwa wa mauaji Collins Jumaisi alitoroka seli za polisi alikokuwa amefungwa kwa pingu.
Nini ambayo ilitokea mpaka huyo mshukiwa akatoroshwa na haki yangu sikupata?
We suspect that this escape was not truly an escape.
If that is the truth of the allegation, we have a mass murderer that is running around the nation and he is still not in custody.
Ninashangaa mtoto wangu hakuwa na maneno kama hiyo. Wachunguze waone kabisa kweli alifanya ama hakufanya.
Emmanuel Ogongo pia alimpoteza dadake katika mauaji hayo.
Roslyn Akoth Ogongo alitoweka, lakini polisi walimpuuza Emmanuel alipopiga ripoti. Juhudi za kumtafuta ziliambulia patupu na hatimaye waliupata mwili wake katika hifadhi ya maiti ya City. Mwili ulikuwa umeletwa hapa kutoka Kware.
Walituletea watu wawili, mwili wawili, na zilikuwa zimekatwa nusu. Pande ya juu peke yake ndio iko, pande ya chini hakuna. Na tukimwangalia na vile alikuwa anakaa na ile nguo alikuwa amevaa kitoka kwa nyumba ni ile ile tu tulimpata nayo.
Katika eneo la tukio, wananchi wenye hasira walizua rabsha wakati miili hiyo ilipopatikana, wakitaka kujua muhusika ni nani. Kwa bahati ya mtende, polisi walifanikiwa kumnasa Collins Jumaisi. Walimtaja kuwa mshukiwa mkuu wa ukatili huo.
From our interrogation, all his victims have been murdered in the same style, like we had alluded to yesterday.
Baadhi ya familia zikathibitisha kuna vitu vya upendo wao vilikuwa miongoni mwa ushahidi katika kesi hiyo.
Kuna kabag ile kapink alikuwa nayo ilipatikana huko, tulisema ni yake, simu hiyo bag, na kuna kasocks moja ilikuwa ndani ya bag. Kuna kasocks moja ilikuwa ndani ya bag, na hiyo socks ilikuwa ni yake na moja aliwacha kwa nyumba. Kwa hivyo tukiangalia hizi evidence, polisi akisema ni yeye, hata sisi tutajua tu ni yeye.
Polisi wakamfikisha Jumaisi mahakamani, mshukiwa huyo akizuiliwa kwa kipindi cha mwezi mmoja katika kituo cha Gigiri, mojawapo ya vituo vya polisi vyenye ulinzi mkali hapa Nairobi. Katika kipindi hicho, msako nyumbani kwake ukaibuka na ushahidi zaidi.
Kaona kumbe tulikuwa tumeishi na mtu mwenye kumbe ni muuaji. Tulishtuka pia sisi tulishtuka sana. Aongeange na watu rahisi. Tulikuwa tunasema kumbe pengine sisi tungekuwa next pia.
Ghafla, usiku wa kuamkia tarehe 20 Agosti mwaka 2024, Wakenya wakaamkia taarifa kwamba mshukiwa Collins Jumaisi katoroka kutoka seli za polisi.
Preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. Consequently, I have interdicted 8 officers who were on duty last night, and any person found culpable will face full force of law.
Wengi waliamini serikali ilikuwa na siri fiche.
Huyu jamaa hakuna vile angepotea kwa seli ya nini ya polisi. Kwa njia gani? Mahali imeangaliwa, imechungwa kiasi hili ile vile tuliona. Ni kama kuna kitu wanajua.
Polisi waliodaiwa kuhusika walisimamishwa kazi kwa muda na kushtakiwa. Hata hivyo, kesi dhidi ya polisi hao ilitupiliwa mbali kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Jumaisi alitoweka hivyo. Wakenya walishindwa kuelewa hadithi ya polisi.
Pia mimi sisi tuliona ni kama wamefanya hiyo blada, alafu wanataka kuagushia goli huyo mjamaa.
Tukuwa na record yote ile amefanya crime hapa ama tufanye nini, ama ameshikwa amepelekwa polisi ama kotini, bado.
And Kenyans have not yet been told what truly transpired at the Kware dump site.
Kitengo cha DCI kililazimika kuchapisha picha ya mshukiwa na kuomba radhi huku kikitaka wananchi kuwasaidia polisi kumnasa. Hadi sasa Jumaisi hajapatikana.
So Collins Jumaisi will remain innocent until proven guilty, but he was the most probable suspect. The DCI very clearly came out and said that we have enough evidence to put him in a court of law. And the question was, why was he not guarded sufficiently well enough so that he would have his time in court?
Kwa familia za waathiriwa, kutoweka kwa Jumaisi kuna wakata ini.
Tunauliza tu mambo mawili. Justice ipatikane na wale vile tulipata hiyo shida, compensation ifanye nini? Ipatikane.
Serikali nayo imekuwa ikijikanganya kuhusu kesi hii.
Why is it not possible 365 days later for Collins Jumaisi not to be in custody again?
And I will ask the same question until they give me an answer, and not just an answer, a practical answer.
So we feel that there is more that is being hidden by the state.
First, let's start from motive. If the motive was such that there is a gain on the part of National Police Service by protecting him, you would say, okay, yeah, there must be something that someone is trying to gain from it. There is absolutely nothing to gain from that guy.
Collins Jumaisi Khalusha ni mwana wa marehemu Elijah Jumaisi na mama Margaret Rose. Alizaliwa kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi, kata ndogo ya Shaviringa, wadi ya Shiru. Akiwa wa umri wa miaka 2, pamoja na mama mzazi walihamia huko Sori, kaunti ya Migori.
Kwa sasa mshukiwa huyo ametoweka.
People can get lost in this country. I am not sure whether he's still alive. So that's the other question. What if he's not alive, you know? What if he's not in the country? What if he's, you know? There are many things that we can think about.
He cannot tell us who killed those women. He cannot even come and tell us what happened to that guy who was arrested and disappeared from a certain police station in Nairobi. He cannot even tell us what is it the government is doing so that we get to know who killed those women.
Hata kama mtu alizika mtu wake, huyo mtu anasikiangaje wakati hata hiyo kesi ifuatiliwi?
And we request that we support each other to, as Kenyans, to provide information. And I really hope that DCI will catch up with this person.
Polisi wanamtafuta, familia za waliouawa zikiwa na imani kuwa siku moja atapatikana na ukweli kufichuka. Franklin Wala, makala ya Kinamasi Chakware.
Na mtazamaji, na baada ya tafakari hiyo ya Franklin Wala, tunachukua mapumziko mafupi. Tarudi na mengine mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam, karibu tena mtazamaji. Radio Citizen imetamatisha ziara yake ya siku tatu katika eneo la Nyanza kwa ibada katika kanisa la Embassy Chapel mjini Kisii.
Na wakiongozwa na mkuu wa redio Tina Ogal, kikosi cha Radio Citizen kiliwashukuru wakazi wa eneo hilo kwa kuifanya Radio Citizen kuwa kituo nambari 1 nchini, wakiahidi vipindi vya kuvutia na ziara zaidi ili kukutana na ana kwa ana na mashabiki wake.
Naam, ziara hii iliwezeshwa kwa ushirikiano wa Safaricom PLC, Joy Millers na Pepsi.
Sasa nyinyi mnapata fursa ya kuweza
Naweza kuambia wazi kwamba huku Kisii tuna wasikilizaji wengi sana. Utapata kama Wakenya hawasikizi Egesa FM, eh? Wanasikiza nini? Radio Citizen. Tunawapenda sana. Na kuja kwetu hapa ni kwa ajili ya huo upendo na furaha, ndugu yangu.
Ningependa David atakabidhi zawadi kwa pastor because nakumbuka pia mchungaji alisema that kila mtu kule mbinguni atapimiwa na kiwango chake.
Na mtazamaji, tunakamilisha taarifa zetu kwa sasa. Utapata taarifa za kutosha kwa lugha ya Kiingereza.